Akitoa ufafanuzi kuhusu tatizo la ukosefu wa maji mashambani katika ukumbi wa watu wenye ulemavu Zanzibar, kufuatia malalamiko ya wakulima, ndugu Hamis Ame Mnubi kutoka kitengo cha utafiti mamlaka ya maji ZAWA amesema tatizo la ukosefu wa maji linasababishwa na mambo mengi ikiwemo kuziba kwa mabomba kunakosababishwa na taka pamoja na uchakavu wa pampu. Hivyo ni vyema wahusika kufika katika mamlaka kwa lengo la kupatiwa ufumbuzi badala ya kulalamika pekee.
Nasema, lakini je, wewe mwenyewe umefahamu vipi baada ya hapo? Mimi nakuongezea kwamba unapokuwa huduma hii huipati, ni vyema ukaja kwetu na baadaye ukafuatiliwa. Kuna wakati matatizo yanakuja tu ya miundombinu, pengine labda kuna laini yako ile imejiziba, pengine kutu zimeingia, michanga pale imeingia, na ukalalamika maji huyapati, kumbe tu tatizo dogo sana. Lakini utapokuja tukifuatilia, tutaweza kuona kwa kiasi gani utaweza kukusaidia.
Wakielezea malalamiko yao, wakulima na wafanyabiashara wa mboga mboga na matunda wamesema ukosefu wa maji ya kutosha katika mashamba kunadumaza mazao wanayozalisha na kuchangia kukosa soko zuri, na kuiomba mamlaka ya maji ZAWA kuwa karibu nao katika kuondolea kero hiyo, sambamba na kuwajengewa vyumba vya baridi vya kuhifadhia bidhaa kwa wafanyabiashara ili kuepuka kuharibika kwa bidhaa hizo.
Sisi ni wakulima, utakuta ZAWA walitoa elimu ya kuhusu ulipaji wa maji. Mkulima mdogo atalipa shilingi 20,000, mkulima mkubwa shilingi 100,000. Na wakulima wakakubali kutoa zile hela, lakini ilifika wakati anakuja mtu wa ZAWA shambani, mazao yako shambani kabisa yako tayari kutiliwa maji, anakata ile mabomba yale, anasema kutokana na hali ya nini, sema maji ni shida, kwa hiyo mboga mboga hahitaji maji, sio kwa maji haya peleka kwa wananchi. Hasa zile mboga mboga mkulima, maji unakata na jua kali hili, ile mboga mboga yako itaishia wapi? Sitakufa.
Wadau kutoka sekta mbalimbali zinazohusiana na kilimo wameshauri kusimamiwa ipasavyo kwa utaratibu wa kudhibiti maeneo ya kilimo kutovamiwa kwa ujenzi, kwani hali hiyo inarudisha nyuma juhudi za wakulima katika kuongeza uzalishaji.
Masuala ya ardhi, halmashauri ya vibali vya ujenzi, zungumza kitu kama hicho. Kwa wale ambao wanajenga wanakuwa wanafika pale kwa ajili ya kutafuta ruhusa ya ujenzi wa kupata, lakini kwa yeyote yule ambaye anataka kujenga, kabla ya kupewa ruhusa ya kujenga, lile eneo lake linatakiwa lieleweke kwamba ni eka ama ni eneo la kilimo. Kama ni eneo la kilimo au kama ni eka ambazo zimetolewa kwa kilimo, haturuhusiki kuwaruhusu kujenga.
Mkutano huo uliofunguliwa na katibu wa kamati ya ushawishi na utetezi katika asasi za kilimo cha mboga mboga na matunda, ndugu Mohamed Jabir Makame, wamekutanisha jumuiya zinazohusika na masuala ya kilimo za Ua Mwema, Jua, UWZ na Jua Somwa za Zanzibar. Nikiripoti Maimuna Said, ZBC.